Mseto wa shughuli kwa wazazi na wanafunzi, ishara ya mwanzo wa muhula mpya shuleni. Mara hii muhula wa kwanza ambapo shule nyingi za msingi na upili zinatarajiwa kufunguliwa kuanzia hapo kesho.
Sasa hii sasa skuli zinafunguliwa ndio vitu vimepanda maradufu.
Bookshop ndo hazishikiki kabisa na hatuwezi kuzinunua.
Lakini huku wazazi wakifanya juu chini kutafutia wanao wanavyovihitaji muhula huu, Songo Mbingo linakaribisha muhula huu wa kwanza. Kwanza kuna kazi ambayo wanafunzi hawakumaliza mwaka jana muhula wa tatu kutokana na mgomo wa walimu, na basi kwa wanafunzi ni mhangaiko, kama anavyoelezea mkurugenzi wa vuguvugu la Elimu Yetu Janet Muthoni.
Tuseme kwamba sasa wanafunzi wanaitarajia kwamba huu muhula basi wataweza kumaliza kazi ambayo ilikuwa ya muhula uliopita na basi wakaweza kuingilia kazi ambayo ni ya muhula huu.
Lakini je, itawezekanaje kumaliza masomo ya muhula bila tatizo?
Tusiwe tukafanya kwamba hata mambo mengine ambayo sio lazima yafanyike pale shuleni yakafanyika pale shuleni kwa kisingizio kwamba uchaguzi ni muhimu sana katika taifa. Ni muhimu tu kabisa kama vile elimu ya taifa ilivyo ya muhimu. Hivyo ni kuomba kwamba uteuzi wa vyama kwa jambo lolote ambalo lingewezekana, hebu na ufanyike mahali kwingine ambako sio kwa shule, au kama itafanyika katika shule, hebu na ikuwe siku za wikendi.
Ni mhangaiko tayari, kwani masomo ya ziada yalifutiliwa mbali, na basi kwa wanafunzi itabidi wakaze kamba kujituma ili kutumia muda finyu uliopo kukwea mlima wa masomo unaowasubiri.
Wale managers katika shule wahakikishe kwamba diligence inafanyika kabisa katika kuikamilisha syllabus.
Huku siasa zikishika kasi na wakati pia kusonga kwa kasi, basi ratiba maalum itasaidia kama anavyosisitiza Janet Muthoni ili kuwafaidi wanafunzi kwa muda mchache uliopo. Job Mwaura, Citizen Nipashe.